Serikali, changamoto za ugawaji wa vitalu zitatuliwe mara moja na waunga mkono. Lakini jambo la pili, tuimize kufuga, sio kuchunga. Ndugu yangu Vita Kawawa, kinachomuogopesha ni kuchunga, sio kufuga. Tuimize kufuga, si kuchunga. Huwezi kujenga uchumi wa nchi hii bila kufuga. Nizungumze jambo jingine, mapungufu. Na katika hili namuomba samahani Mama Joyce, na ishauri serikali, sizungumzi mmeo Mama Joyce, unisamehe, na nyie wajumbe wa kamati ya siasa, nazungumza kuhusu serikali. Nazungumza mapungufu. Taarifa yote hatuzungumzi tutauza nini nje. Niliwaambia juzi kiburi cha Ukraine anauza nje dola bilioni 64 kwa mwaka. Hatujazungumza hapa tunauza nini nje. Tunahitaji kuuza nje, tunahitaji kuuza nje kusudi tuje tuweze kujenga taifa imara. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake alitaja jina langu. Baada ya kulitaja simu zikaanza kulindima hapa. Wabaki, wabaki, umekuwaje Mwijage, umekuwaje? Kwa nini Mheshimiwa Waziri alinitaja? Katika randama ukurasa wa 42, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa mbunge wa Muleba, mimi ni mbunge wa Muleba. Katika hili mimi ni mbunge wa Muleba. Niliuliza serikali, mgogoro wa eneo la Mwisa tu utatuliwe ili wananchi na wafugaji waendeshe shughuli kwa tija kubwa na kwa amani. Ndicho nilichoiambia serikali. Mgogoro wa Mwisa tu utatuliwe ili wananchi na wafugaji waendeshe shughuli kwa tija na kwa amani. Na katika kuendesha tija kwa amani wazalishe maziwa na bidhaa nyingine za kilimo. Ndio nilimuuliza waziri. Alafu nikasema katika kumuuliza waziri na serikali yake, wananchi wa eneo la Rutoro wapewe ekari 6, sio angalau lile eneo la angalau sikulisema, wapewe eki 6 kutoka eneo la Mwisa tu lenye ekita 60,067. Sikusema kutoka eneo la Mwisa tu. Rejea kwenye komuniki Mheshimiwa Waziri, pale walipo na pale walipo nitakuja nikupe vifungu hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa, ukanijibu ukasema suala la Mwisa tu bado lipo chini ya uwezo wa wizara, ambapo wizara itashirikiana na mamlaka husika katika mkoa wa Kagera kumaliza suala hili. Nakubaliana na wewe. Kumbe kumaliza matatizo ya Mwisa, wewe una uwezo na mkoa una uwezo, mnasubiri nini sasa? Na komuniki tuliandika, watu wanalala nje, mnasubiri nini? Watu wanalia, mnasubiri nini? Watu wanachunga kwenye makaburi ya watu, mnasubiri nini? Kumbe mkoa wa Kagera unaweza na wewe mnaweza, mnasubiri nini? Watu wanalia. Mtaipata wapi zawadi ya mama hapo? Mtaipata wapi? Twende Rutoro. Aidha, mahitaji ya wananchi wa Rutoro yatabainishwa na kamati yalibainishwa na kamati maalum ambayo iliwashirikisha wananchi kwenye funga na fungua semi. Iliwashirikisha wananchi. Iliwashirikisha wapi? Wananchi ulikutana nao wapi? Nani alikutana na wananchi? Utakutana na wananchi wa Rutoro bila Mwijage, utawapata wapi? Hahujawahi kukutana na wananchi. Na kwa pamoja ilibainisha, eti ilibainisha watu wapewe kaya eka 2. Rutoro wanampongeza Bashe kwa kusema atatoa eka 5 kwa mtu. Hii haijawahi kukaa mahali popote, wanakudanganya. Na nimekuomba samahani Mama Joyce, Mama Joyce, umuombee mmeo, huyu ni rafiki yangu. Alafu watasema jambo, nisikilize jambo la mauzi. Anasema watapewa eka 2, na endapo kutakuwa na mahitaji zaidi, wananchi wanatakiwa kushauriwa na kutafuta maeneo hayo nje ya ranchi. Wananchi watashauriwa kuondoka na kutafuta. Watu wa Ngorongoro, mbona mkuwashauri waondoke? Mbona mkuwashauri waondoke? Wa kwangu ndio mnawashauri. Mheshimiwa, swala la Rutoro ni la kisheria, swala la Rutoro ni la utu, swala la Rutoro ni la kisiasa. 2015 Gymkhana Karabu Bukoba, aliyepanda jukwani mimi. Hali ilikuwa mbaya kule, nenda kwenye video muangalie. Rutoro ndiyo iliamua, watu hawawezi kuondoka, hiyo ndio iliamua hiyo. Ngoja nikuambie Mheshimiwa, nazungumza mwenyekiti, Nazungumza kwa ajili ya watu wa Kyabitembe, naizungumzia Karambi, naizungumzia Kasharunga, Mbunda na Ngenge, naizungumzia Rutoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mbunge wa Muleba, ndiyo mwakilishi wa wananchi. Asitokee mtu yeyote akasema ndiyo mwakilishi wa wananchi. Ni mimi na Kikoyo, hakuna wa kuchonga au wa na nikifa mimi nitazikwa kwetu, hakuna mwingine. Na niwaeleze watu wanakwenda eti Mwijage amsemei mama. Unakwenda kwenye eneo la watu, unachoma nyumba 280, unawaambia kazi iendelee, Samia oye! Kuna mtu atakujibu? Nyumba 280 zimechomwa, migomba imekatwa, alafu mtu anasema Samia oye. Sio Samia ninayemjua. Mama Samia anatoa zawadi. Nakubaliana na wewe, ninachokueleza tukubaliane.
Mheshimiwa Mwijage, naomba malizie sentence yako.
Ninachosema, wizara yako, wizara ya ardhi, wizara ya TAMISEMI, tukae chini ya waziri mkuu tuweze kutafuta mustakabali wa swala hili. Vijiji vilivyoko pale vimeandikwa kisheria, vimeandikwa kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakaa chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijakaa, naomba mezani kwako niwakilishe mgogoro wa Muleba na Naruko. Naomba niwasilishe mezani.
Asante sana Mheshimiwa, asante sana Mheshimiwa Mwijage.
Wasaidizi wa Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio mchukue hapa.
Tunaendelea na Mheshimiwa Simai Hassan Sadik na Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud ajiandae. Mheshimiwa Simai Hassan hayupo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kunipa nafasi ya kuwa mchangiaji katika hotuba ya bajeti ya wizara hii ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara ambayo ipo mezani kwetu tunayojadili leo ni wizara inayoenda halisi za Watanzania. Kwa jina jingine kule mitaani hii tunapenda kuita wizara ya kitoweo kwa sababu mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana kwa bajeti yako. Kwa kiasi fulani imefanya kazi na imejibu hoja kwa kiwango kikubwa ambacho wabunge tulitarajia kuzisikia. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ni rafiki yangu sana, na urafiki wetu umekuja kutokana kwamba wewe unatoka eneo linalotoka wavuvi na mimi natoka maeneo yanayotoka wavuvi kule Zanzibar. Lakini ni ukweli kabisa, sina lengo la kuzuia shilingi kwa namna yoyote, ila wakati ambapo utapoweza kuwasilisha bajeti hii na kuja kutuhutubia kwa mara ya mwisho kufunga hotuba yako, ukishindwa kutuelezea yale matarajio ambao wabunge sisi tulitarajia kuyasikia yawemo katika hotuba yako, basi sisi tutaacha kujadili hotuba yako, baadaye tutakuja yale ambayo wananchi wametutuma tuje tuyazungumzie hapa, kwa sababu wao ndio wanapenda wayasikie yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu bora ambazo zimejaliwa kuwa na vyanzo vingi vya maji katika bara la Afrika. Tanzania tumebahatika kuwa na mito mingi, kuwa na bahari kuu, kuwa na maziwa mengi tu. Inasemekana hata chanzo cha mto Naili kinapatikana Tanzania. Na ndiyo maana nchi za jirani zetu zinazotuzunguka kama vile nchi za Malawi, Kongo, Zimbabwe zinategemea sana kupata samaki wao kupitia Tanzania. Kwa mfano, Kongo na Malawi ni wafanyabiashara wakuu sana wa dagaa kwa nchi za Tanzania. Naizungumza hii kwa sababu kuonyesha jinsi gani umuhimu wa sekta hii ya mifugo ilivyo kwa wananchi wetu. Manake dagaa kwa kiasi kikubwa hata kina mama na wavuvi wadogo wadogo wana uwezo wa kuifanya hii shughuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, Licha ya umuhimu wa sekta hii, lakini bado sisi kama serikali hatujawa serious katika kuwekeza na kutafuta wawekezaji watakaoweza kuja kuisupport sekta hii. Na mimi sina doubt na utendaji wa mawaziri, kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuwabebesha mzigo mkubwa mawaziri. Nimejifunza kitu leo, waziri wa fedha unawasilisha budget, waziri wa uvuvi na mifugo unatuwasilisha budget. Katika bajeti iliyopita utekelezaji wako, maana yake fedha iliyokuja katika utekelezaji wa miradi ya bajeti ni 3.3% katika miradi ya maendeleo, lakini kunako mishahara 66%. Hivi haya tunayoyapanga kwenda kutekeleza, kama fedha usipopewa unaenda kutekeleza nini? Maanake wakati mwingine tuna uwezo wa kumbebesha lawama mtu ambaye hastahiki, ingawa sio lengo. Sasa kama kweli tunataka kunyanyua mifugo yetu, kama kweli tunataka kuendeleza sekta ya uvuvi, ni lazima serikali tuangalie utaratibu wa kuwawezesha wavuvi wetu. Hizi sheria na hizi taratibu za uvuvi ambazo zinaonekana kwamba ni kikwazo kwa wavuvi wadogo na wavuvi wakubwa, hakuna haja ya kuendeleza nazo, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu leo hii unaweza kutunga sheria ukamwambia mtu usivue sehemu fulani, nyavu fulani usitumie kuvua, lakini ukishindwa kumpa mbadala wake. Hakuna anayependa kufanya uhalifu, lakini mazingira wakati mwingine yanalazimisha na sheria ngumu zikachangia katika hayo. Mheshimiwa Waziri, serikali ione haja ya kuwarahisishia upatikanaji wa pembejeo za uvuvi, itafute njia na ikae na wawekezaji watakaoweza kuisaidia sekta hii ya uvuvi, watakaoweza kuwapatia wavuvi wetu vifaa vya uvuvi kama vile mashine na pembejeo nyingine, kwa sababu wavuvi wetu wanavua uvuvi ambao ni kiholela. Mtu anatoka anaenda kuvua, lakini hajui wapi anapoenda, anaenda kubahatisha, hajui samaki wapi anaenda kuwakamata. Huko tutoke na njia hizi za kilokal. Sasa hivi tuende katika utaratibu unaokubalika, tulingane na dunia, tulingane na wavuvi wenzetu wa dunia za nchi nyingine. Katika hili nionyeshe mfano mmoja. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa jitihada kubwa anazozifanya kupitia sera ya uchumi wa bluu. Lazima tumpongeze kwa hili. Yeye sasa hivi ameshaandaa takriban boti 557 kwenda kuwezesha wavuvi wadogo wadogo na vihori vile vya kuvunia mwani. Sasa katika hali kama hii, wananchi wamekuwa wanavua maji madogo. Samaki wengi tunaacha katika uvuvi wa maji makubwa, maji marefu au bahari kuu. Lakini kule watafikaje? Vyombo wanavyotumia ni mtumbwi. Mtumbwi hauwezi kufika uvuvi, mtumbwi huwezi ukautumia kwa uvuvi wa maji makubwa au uvuvi wa bahari kuu. Na ndio maana unasikia kesi nyingi zinakuja, mamba kala mtumbwi na abiria aliyekuwemo ndani. Yaani huu ndio ukweli ulio. Halafu sasa katika mazingira kama hayo ndio tunasema tunawathamini na kuwasapoti wavuvi wetu. Sasa katika swala hili bajeti ya kilimo ipo vizuri kwa sababu asilimia kubwa imewagusa wananchi wadogo. Lakini sekta nyingine ipi inawagusa wananchi wadogo na wakombozi na ukombozi wa maskini? Ni sekta hiyo uvuvi wa uchumi wa bluu. Kwa sababu wale watu ambao wanaonekana hawana ajira, watu ambao harakati wanaona kwamba bamba gumu kwa upande fulani wa kimaisha, wanajikita katika sekta hizi uvuvi na mifugaji. Maanake na sisi kama serikali tuwatafutie njia sahihi, tukae nao tujue tunawasapoti vipi. Mheshimiwa Waziri, nikwambie kitu kimoja, tujifunze kutoka kwa wenzetu. Nchi kama Norway iliyokuwepo Ulaya, bara la Ulaya, ni miongoni mwa nchi zinazojulikana kama ni Nordic country. Hii nchi inazalisha gesi nyingi, nchi hii inazalisha mafuta mengi, lakini kiukweli 70% ya uchumi wao unategemea kilimo. Kwa nini? Wao wamewezesha watu, wamepanga, unategemea uvuvi, samahani. Wao wamewasaidia wavuvi wao na wakaipa thamani inayostahiki sekta hii ya uvuvi. Mheshimiwa Waziri, katika hili unapozungumzia swala zima la uvuvi, kilimo, ufugaji, maanake unazungumzia vitu tofauti na mazingira hata tofautiana. Kwa kule Zanzibar sisi sekta ya uvuvi ndio mkombozi yetu, kwa sababu ardhi yetu sisi ni ndogo ukilinganisha na idadi ya watu.
Lakini kwa huku upande wa bara kilimo lazima kitakuwa na tija na kitapewa sapota kubwa. Sasa sisi tunategemea hii wizara hii sekta hii ya uvuvi zaidi kulinganisha na kilimo. Sasa katika hali kama hii, Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na changamoto kubwa mno kwa wavuvi wetu, hususan katika masuala hawa wanahusika uvuvi wa bahari kuu. Changamoto za leseni ni bei kubwa mno, Mheshimiwa Waziri, kwa maskini. Maana yake ni changamoto kwa wavuvi. Lakini isitoshe swala la kuwachaji mara mbili wavuvi wanaotoka Zanzibar, regardless aina gani ya uvuvi, kwa sababu vyombo vile wanakuwa wamesha kati ya leseni, wanapokuja huku wanachajiwa tena leseni. Matatizo kama haya ni masuala ya kukaa na kushirikiana na wale wenzenu wa Zanzibar kutafuta zile changamoto, kuondosha hii migongamano isiyokuwa ya ulazima. Mheshimiwa Waziri, najua wizara yako ukiangalia waajiriwa wengi sio rasmi, na hii ningependa unipatie ufafanuzi kitu kimoja, Mheshimiwa Waziri. Kuna swala zima la mvuvi na changamoto zinazowakabili, lakini upelelezi unaonyesha, kuna research fupi niliyoifanya kwamba changamoto hizi zinatokana na kwamba wewe na wizara yako humjui mvuvi ni nani. Na hii nazungumza, na kama sio kweli basi ningeomba unifafanulie. Hakuna sheria ya Tanzania hii inayomtafsiri moja kwa moja maana ya mvuvi ni nani. Naizungumza hii kwa hoja yangu. Hapa unaomba fedha kwenda kuwasaidia wavuvi, unaomba fedha hizi kwenda kuwasaidia wavuvi, lakini wavuvi ni nani wakati hatuwatambui katika sheria? Umeweka tu katika sheria taratibu za uvuvi, ukaweka aina za vya uvuvi, lakini hakuna maana. Na leo hii inapotoka fursa za mikopo, dakika moja, inapotoka fursa za mikopo zinaenda kwa wafugaji na wawindaji wa paa zile nyavu badala ya kwenda kuwindiwa baharini.
Malizia sentensi yako Mheshimiwa, malizia sentensi yako.
Kwa sababu mtu leo atoke na mshipi akaenda kuingia chomboni, utamhesabu kama ni mvuvi kwa mujibu wa sheria zenu. Sasa hizi fedha badala ya kuomba kwenda kuwasaidia hao wavuvi, tuletee, aliomba fedha hizi kwa ajili ya kurekebisha kwanza angalau hizi changamoto ndogo ndogo zinazotokana na Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Simai Sadik. Tunamalizia na Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi hii. Awali ya yote napenda kuchukua fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhamira yake ya dhati kabisa kuhakikisha sekta zetu hizi za uzalishaji, kilimo, mifugo na uvuvi zinakwenda sasa kumuinua Mtanzania na kuinua uchumi wa taifa hili. Na hayo hayatekelezi kwa maneno bali yanatekeleza kwa vitendo, kwa maana kubwa kwamba sekta hizi ameziongezea bajeti katika matumizi yake. Kwa kipindi cha mwaka huu bajeti yetu ya wizara hii imefikia bilioni 100. Tunapongeza sana serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulea mimba ni kazi, lakini kulea mwana ni kazi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali, rais wetu, viongozi wetu, Mheshimiwa Waziri na naibu waziri wanahangaika huku na kule kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati na kimaendeleo. Tunaomba fedha hizi zitumike kwa dhamira zilizokusudiwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, zisiende kutumika kwa matumizi mengine, kwa maana ya kwamba serikali kupitia wizara hii iwe wakali na iwe wasimamizi wazuri kuhakikisha fedha hizi zinafanya kazi zilizokusudiwa kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania na kwa Tanzania kwa jumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuzungumzia sekta ya mifugo. Mheshimiwa, sekta ya mifugo ina changamoto nyingi, lakini kutokana na mpango wa bajeti huu tuliopewa na Mheshimiwa Waziri, baadhi ya changamoto nyingi zinakwenda kutatuliwa kutokana na fedha zitakazotingizwa kwenye bajeti. Tunaomba fedha hizi, Mheshimiwa Waziri na wanaohusika na utoaji wa fedha, fedha hizi ziende kwa wakati na zitoke zote ili zikatekeleze hayo majukumu yaliyopangwa, kumuinua mfugaji, kumuinua mvuvi wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwenye uwekezaji katika sekta hii ya mifugo, suala la ngozi, ngozi zetu bado zina changamoto katika soko la dunia. Masoko yapo, lakini ngozi hazikizi viwango. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imetoa mpango, wamesomesha maafisa ugani kwenda kuangalia madaraja ya ngozi, lakini hawa maafisa ugani wanatakiwa kufanya zaidi ni kumuelimisha mfugaji namna ya kuhakikisha ile ngozi haiharibiki na inapata madaraja ya juu. Mfano, kuwapiga mikwaju ovyo wale ngozi, wale wanyama ng'ombe, inaharibu sana ngozi na inakosa thamani. Kuwachoma choma ovyo. Sasa hapa elimu itolewe kwa wafugaji kwamba sio nyama tu, lakini hata ngozi ni bidhaa kubwa ambayo itamsaidia kuinua kipato chake. Mheshimiwa Mwenyekiti, soko la ndani kwa maziwa lipo. Mfano, natoa mfano, Asas ana mahitaji, anapata 60% tu ya mahitaji yake kutokana na uwezo wa kiwanda. Ana ukosefu wa 40% ili kukidhi mahitaji ya kiwanda. Na shauri, kwa vile miundombinu ya uwekezaji pale ipo eneo karibu na Asas, basi tuongeze uhamasishaji wa ufugaji bora katika maeneo yale. Vijana tuwahamasishe wafuge kisasa, tupate mazao bora ya maziwa, kwa maana tayari soko kwenye eneo lile lipo la uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni soko la ndani wala si soko la nje. Na hivi sasa mfano kiwanda cha Asas kina mpango wa kutengeneza maziwa ya muda mrefu, kwa maana ya maziwa ya unga. Kwa hivyo atahitaji sana mali ghafi ya maziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo soko lipo kwa maeneo ya Iringa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri, serikali au kwa wizara imezuia kiwanda cha kuchinja punda na wameomba kwamba uwekezaji ule sasa ubadilike matumizi, wachinje mbuzi, kondoo na ng'ombe. Hapa inaonekana kwamba soko la punda ni kubwa na linaweza kaongeza uchumi wa nchi na linaweza kutoa ajira kubwa kwa vijana na wanawake na wafugaji kwa jumla. Nashauri wizara ihamasishe ufugaji wa punda ili kukidhi masoko ya hao wawekezaji waliokuja kuwekeza punda, ili tuweze kupata fedha za kigeni, lakini tuongeze ajira kwa vijana wetu. Hapa inaonekana punda wanatakiwa sana huko duniani. Sasa kama sisi punda wetu wamepungua, tumezuia, sasa hao waliokuwepo tuongeze uzalishaji wawe wengi zaidi, ili tupate hilo soko la punda duniani na vijana wetu wapate ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ufugaji nahamasisha tuwekeze zaidi kwenye malambo, kwa maana mabadiliko ya tabia ya nchi yanaharibu sana upatikanaji wa uhakika wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri wafugaji na wavuvi waitumie benki ya kilimo. Ile benki si ya kilimo peke yake. Tutoe elimu kwa wafugaji wetu na wavuvi kwamba benki ya kilimo inawahusu wao pia, wafugaji na wavuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya uvuvi, kwanza nipende kuchukua fursa hii kuwapongeza wavuvi wote Tanzania kwa kazi kubwa wanaoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, uvuvi ni kazi ngumu. Unatoka usiku, unaacha nyumbani na watoto, unakwenda baharini, hujui kama utafika au hufiki, hujui kama utakwenda au utarudi, hujui kama utavuna au huvuni. Ni kazi tu ya kubahatisha. Vyombo vyenyewe ni duni. Hali ya bahari tunaijua, haina muda, haina wakati, wakati wote inapata wazimu huko baharini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri serikali iongeze uwekezaji kuwainua wavuvi wadogo wadogo ili kunusuru maisha yao, lakini kupata tija ya kipato chao kwa muda wote huu. Mheshimiwa, wanafanya kazi, tunapata lishe, tunapata vitoweo, lakini bado hali ya mvuvi iko chini na duni na hana kipato cha uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea, ufugaji wa viumbe kwenye maji, wizara imeweka mpango mzuri, napongeza serikali kwa mpango huu. Tuimarishe na tushajihishe vijana wetu kuingia kwenye uwekezaji wa uvuvi kwenye maji. Hivi viumbe maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, si samaki tu. Kuna kaa. Kaa wana faida kubwa na wana pesa nyingi za kigeni, lakini kuna majongoo. Majongoo yanatakiwa sana duniani na yana fedha nyingi za kigeni kupitia majongoo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uvuvi huu wa viumbe kwenye maji tunapata madini ya lulu pale.
Tukiwafundisha wavuvi wetu namna ya kutengeneza lulu, tutapata pesa za kigeni kupitia madini ya lulu. Lulu ni madini na inapatikana kupitia viumbe kwenye maji na inafugwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lulu haichimbwi, lulu inapatikana baharini na lulu inatengenezwa kwenye vizimba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye uvuvi wa bahari kuu, serikali ihakikishe kwamba tunawekeza zaidi kwenye uvuvi wa bahari kuu. Mipango na mikakati mingi tumeiona, tunaomba mipango hii ifanikiwe kwa sababu tunahimiza uvuvi wa bahari kuu. Tunataka kulitumia shirika la Tafico. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la Tafico linahitaji uwekezaji mkubwa, linahitaji fedha nyingi, kwa sababu ukiliangalia tu yale maeneo yake ya uwekezaji tayari mmomonyoko, bahari inakwenda kula yale majengo. Kwa hivyo kwenye uwekezaji ule wa majengo kunahitaji fedha nyingi kuzuia bahari, yale majengo yasiharibiwe na maji ya bahari. Ianza kupanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud, na huyo ni mchangiaji wetu wa mwisho kwa mchana huu na muda wetu umefikia mwisho. Kwa hiyo jioni tutaanza na